Tunaona namna gani mkono wa Bwana au mkono wa Mungu ulivyodhihirika pale walipochukua sanduku la agano wakalipeleka kwenye hekalu ambao kulikuwa na ile miungu ya Dagoni, lile sanamu la Dagoni, wakalichanganya na sanduku la agano. Biblia inaniambia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4, walipoamka asubuhi wakakuta lile sanamu la Dagoni limeinama, limeanguka mbele ya sanduku la agano. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 hadi wa 12, wakaliinamisha, wakalisimamisha ile sanduku, lile sanamu la Dagoni. Kesho yake asubuhi walipoamka wakakuta halijaanguka tu, bali limevunjika mikono yote pamoja na kichwa, ikiwa ni ishara kwamba Mungu wa Israeli wa kweli yuko juu ya Mungu wa Dagoni wanaomtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kule Samueli wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 hadi 15 tunaona wale watu wakaogopa na Mungu akainua uvimbe na majipu yakawapiga, wakalichukua ile sanduku la agano, maana sanduku la agano maana yake ni uwepo wa Mungu, wakalikimbiza kwa Wafilisti. Wafilisti wakalipokea nao wakapigwa na Mungu, wakalichukua, wakaongea na wachawi na walozi na wazee wa nchi, wakawaambia warudishie wana wa Israeli sanduku la agano, la sivyo majipu na magonjwa haya hayatakaa yatuache. Wakachukua ng'ombe, wakatengeneza gari, wakapandisha, wakaweka na dhahabu, dhahabu za goldi zenye maumbile fulani fulani, wakapeleka. Lilipofika kwa wana wa Israeli, basi kule vita ikaisha. Mungu alidhihirisha mkono wake kwamba uwepo wake sio wa kuchezea. Ni agano hili jipya tu watu wanauchezea uwepo wa Mungu. Tunaishi maisha ya uzinzi, uasherati, maisha ya unafiki, maisha ya uongo, maisha ya chuki. Agano la kale ukiuchezea uwepo wa Mungu unakufa hapo hapo. Ni hii neema ya Yesu Kristo aliyoileta. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walikuwa wanakufa papo kwa papo kwa sababu neema ya Kristo alikuwa haijafunuliwa bado. Ile huruma ya Mungu ilikuwa haijafunuliwa bado. Ndio watu wanauchezea wokovu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 5 utaona namna gani mkono wa Mungu ulivyoharibu miungu ya Kanaani, kuharibiwa kwa madhabahu na maashera ya Wakanaani. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3 anasema mtaangamiza kabisa mahali pote walipoitumikia miungu yao, mtaivunja madhabahu zao na kuvunja maashera yao. Wakati mwingine mkono wa Mungu uliinuka kwa habari ya miungu ya Baali. Wakati wa nabii Eliya kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 26 hadi wa 29 na mstari wa 39, 36 hadi 39. Kwa mkono wa Eliya nabii Mungu aliiteketeza akaiharibu miungu ya Baali, akidhihirisha kwamba yeye yuko juu ya nini? Yuko juu ya miungu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine kwenye Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25 hadi 32 Mungu akamtumia Gideoni akamwambia kupitia malaika wa Bwana, nenda kaiharibu madhabahu ya miungu ya Baali ya baba yako. Bomoa madhabahu ya Baali ya baba yako, ukate Ashera iliyo karibu nayo. Mungu anataka kujidhihirisha katikati ya miungu inayoabudiwa na kutumikiwa katika koo na jamii tulizotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa 20 na 21 tunaona namna gani Daudi alivyowashinda vita Wafilisti, na Wafilisti wakakimbia wakaacha miungu yao, masanamu yao, na wana wa Israeli wakaiteketeza, ikimaanisha kwamba miungu yao imeshindwa, wamekimbia na kuiacha nyuma. Miungu yao imeshindwa kuwatetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati wa Goliati anawajia wana wa Israeli, anawalaani na kuwatukana kwa majina ya miungu yao ya Kiwafilisti. Daudi alipokuja akasema, unatukana Mungu wa Israeli, mimi nakujia kwa jina la nani? La Bwana. Akamlaza chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Mungu siku zote unatenda kazi katika dimension, katika namna tofauti tofauti. Kuna wakati unawatetea watu, unawaonekania watu, unawashindia watu katika vita, unawalinda, unaokoa. Ila kuna wakati wengine mkono wa Bwana unafanyaje? Unawaponya. Anasema Zaburi 89 mstari wa 13, nitakusomea. Anasema mkono wako ni mkono wenye uweza, mkono wako una nguvu, mkono wako wa kuume umetukuka. Anamaanisha nguvu za Mungu zina uweza, nguvu za Mungu zina utukufu, zinajitukuza zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza, nitakusomea kuna kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 30. Tunaona waumini wa kanisa la awali wanaomba Mungu awape ujasiri ya kuifanya kazi ya Mungu. Anasema kule Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 30, ukinyoosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Mara baada ya kuomba maombi hayo, mahali pale walipokuwa wakiomba, nguvu za Roho Mtakatifu zikajaa, wakaanza kunena neno la Mungu kwa ujasiri, na mkono wa Mungu ulikuwa juu yao. Walipitia hali ya upinzani, vizuizi vya kutokuhubiri neno la Mungu. Walipomwambia Mungu, tunaomba nguvu zako za kuhubiri na kufanya miujiza na kuponya watu, Roho Mtakatifu aliwashukia katika uweza na nguvu, na nguvu ya Mungu ikafanyaje? Mkono wa Mungu ukaonekana katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana.